Shosti, hivi una habari?
Yapi hayo shoga?
Si usemeni mwenzangu anatembea na mwanaume mmoja na mama yake. Msichana kanishinda tabia huyu.
Shoga nyamaza, anakuja.
Kilichowastopisha ujio wangu, si ndio? Endeleeni tu kuongea.
Tunaendelea.
Haya, na we kupo sobanduka kwenye migongo ya watu. Unataka kusema nini?
Hapo yenu hayanihusu.
Familia yenye laana nyie.
Sisi nyinyi familia yenu ndio iliowazunguka na laana. Shosti, upo kiroboto?
Hata kama nilikuwa kiroboto, lakini sijai kushare mwanaume na mamangu mzazi wala kutembea na babangu.
We unasemaje we punda?
Ati kwa sababu mamako anatembea na Daudi na ukaona bora ukatembea na babako, leo uone haya ndio.
Unasema nini we kiroboto?
Mshenzi mmoja huyu. Yaani namshukuru Daudi leo kuja hapa, ningekufanya kitu ungeshangaa.
Alafu we kiroboto, pita juu nipite chini, nikikukamata wewe.
Wanaume wameisha kijijini ukatembea na babako mzazi leo.
Leo nakatembea na babako.
Umeisha tabia. Na leo ningekufanya kitu dunia ingetikisika. Ufisadi mmoja wewe.
Daudi bwana, Daudi niache, nini mniache bwana.
Semeni mpenzi wangu.
Tena mpenzi wangu. Mpenzi wako nani hapa? Eh? Ulijua sitojua? Ulijua sitofahamu kitu? Kwa taarifa yako naelewa kila kitu kwamba wewe ni unatembea na mama yangu.
Mimi?
Nyinyi kwa hapa mimi naongea na nani?
Amekwambia nani hayo maneno mpenzi?
Nyani mwenye mke wa kinywani? Utegemea niambia wewe? Au niambie mamangu? Si nilikuwa nakwambia wewe alafu unanitia huku kanitoa huku. Eh? Sasa kwa taarifa yako, nikiutoa mguu wangu huu, naenda kumwambia baba uchafu wako wote ambao uliofanya.
Hayo ni maneno tu watu wanataka kutugombanisha mimi na wewe.
Ni maneno eh? Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Haya, niambie, si ushakula kuku na mayai yake? Niambie, utamu wa kuku na yai. Niambie. Mshenzi we.
Semeni, semeni.
Kaa mbali na mimi. Bwege.